Fungua pale kitabu cha Yohana sura ya Yohana 8 sura ya 7, sura ile sura ya 7, sura ile ya 7 mstari wa 37. Asema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa, siku ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Akasema, haleluya. Akasema mtu aniaminie mimi. Akasema siku ya mwisho akasimama akasema kila mtu aniaminie mimi, akilishika neno langu, na mito ya maji yaliyo hai, maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Haleluya. Maji yaliyo hai. Zingatia, maji yaliyo hai. Maana kuna uhai mtu anaupata anapoamini neno la Mungu. Kuna uhai mtu anatembea nao anapoishi katika neno la Mungu. Kuna uhai mtu anatembea nao kwenye kazi yake, kwenye ndoa yake, kwenye nyumba yake. Akasema mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Yaani sio mabaya. Maana kuna neno la adui likikaa ndani, kinachozaliwa ni uharibifu. Lakini neno la Mungu likikaa ndani ya mtu, kinachozaliwa ni neema na ni baraka. Na ndio maana akasema maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Maana utakuwa ni mtu wa baraka, utakuwa ni mtu wa mema, utakuwa ni mtu ambaye kila mtu anakupenda. Kuna uhai unaonekana ndani ya mtu akiwa na nini? Na neno la Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata shetani anamuweza mtu kama hana neno. Ukisoma ile Luka 4, Biblia inasema Yesu aliposikia njaa mjaribu akaja akamjaribu. Na alijaribiwa aliposikia nini? Njaa. Hasa adui huleta jaribu kutokana na njaa ulionayo. Na hiyo njaa sio njaa tu ya chakula. Njaa ni kile kitu unachokihitaji. Njaa ni kile kitu ambacho unatamani kuwa nacho, ndicho adui anakuja kukujaribu nacho. Akishaiona njaa yako ndani, anakuja kukujaribu kupitia kile kile unachokitaka. Sasa kama hauna neno la Mungu, unajikuta anakushinda. Na ndio maana Yesu alimwambia imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu peke yake. Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Maana neno ndio Yesu alimshinda adui kwa neno. Ndio maana kitabu cha Ufunuo akasema mtamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Sasa kama hauna neno ndani, adui anakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake aaminie na kulishika neno lake. Sasa kama neno halitokaa ndani, maana kuna kitu kitazaliwa ambacho ni kinyume na maisha yako. Adui atapanda la kwake neno, atakwambia mchukie, utamchukia huyu, atakwambia usisamee, usisamee, atakwambia hamna kwenda ibadani leo, hamna kwenda. Ni kweli hauendi. Sawa, kinachokuongoza hakitokani na Mungu. Haleluya. Yesu akamwambia mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Akamwambia sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu. Inakuwaje leo unatuambia sisi tutawekwa huru wakati sisi hatujawahi kwenda gerezani? Lakini Yesu alikuwa anaongea mambo ya kiroho, alikuwa anaongelea utumwa ulioko ndani ya watu. Kwa unaweza ukawa ibadani, ukawa kanisani, lakini bado kwenye ulimwengu wa roho wewe ni mtumwa. Kuna vitu unavitumikia, lakini Biblia inasema hatujaipokea roho ya utumwa. Maana yake sisi tumeshatangaziwa uhuru, lakini usipokubali kufundishwa neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kuliishi lile neno la Mungu, utakuta uko kanisani lakini bado adui anakutumikisha. Na ndicho Yesu anawaambia kwamba nyinyi hamko huru kwa sababu Msingenipinga. Akawaambia wale wanafunzi wale Mafarisayo wakasema, sisi baba yetu ni Ibrahimu. Akasema kama baba yenu angekuwa Ibrahimu, mimi msingenipinga, mngeyafanya ya Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu aliyafanya haya. Lakini kwa sababu neno langu halipo ndani yenu, nyinyi hamko huru. Kumbe kinachomweka mtu huru ni neno la Mungu, vile unavyofundishwa. Na ndio maana leo kuna bora uombewe vibaya lakini ufundishwe vizuri. Haleluya. Sababu mafundisho yana nguvu mno kuliko maombi. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu wa kufuatilia vile unavyofundishwa, ukawa na unasoma Biblia, hata kama kuna vifungo vilikuwa viondoki ndani yako, vinakuta vinaondoka kwa sababu kuna kweli unaipata kwenye neno la Mungu. Haleluya. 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 Manake hautokuwa ni mtu wa kudanganywa. Ukiambiwa toa sadaka, unajua kabisa Biblia imetuagiza tutoe sadaka. Ukiambiwa funga, unajua kabisa ni nini Biblia inatueleza tufunge. Ukamwambia uwai kanisani, omba, fanya kazi ya Mungu, unajua kabisa kwa sababu Biblia inakuelekeza. Biblia imebeba maisha yetu yote. Haleluya. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Na ndio maana mtumishi wa Mungu mtume anatuasa kila wakati tununue Biblia. Biblia, tununue Biblia. Haleluya. Ili tuwe nazo, kwa sababu bila neno la Mungu utaishi. Utamshindaje adui? Utajuaje haki yako? Na ndio maana kule mahakamani nilikwambia wanaenda kwa vifungu vya sheria. Yaani unafunguliwa hivi kifungu na mangapi. Sasa hii kitu ni iko kwenye Biblia. Hata kuna shetani anaweza akakuletea mawazo, ukafungua tu Biblia hapa ukamshinda kwenye hilo neno. Anaweza akakwambia utakufa kesho, lakini ukasoma Biblia unasema imeandikwa sintokufa bali nitaishi, ukamshinda. Sasa kama hauna neno unajikuta ile roho inakuvamia, inakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima tuwe ni Wakristo wenye kuifahamu kweli ili tuwe huru. Mchapie Yesu makofi na vigelegele.